Mume amfumania mkewe mjamzito na mchungaji wao kitandani kwake, huku sauti yake ikisikika akisema kwamba "Nitakuua usisogee." Miongoni mwa matukio yanayozungumzwa zaidi kwenye media za nchini Zambia ni tukio la mwanamke mwenye ujauzito mkubwa kudaiwa kufumaniwa na mumewe akiwa na mchungaji wao kitandani kwake. Katika video zinazosambaa kwa kasi ya moto za nyika za tukio hilo, mwanamke huyo ametajwa kwa jina la Martha na ameibua mshangao wa aina yake. Kwa mujibu wa habari hizo, mume wa Martha alimuaga mkewe huyo kwamba anasafiri na mkewe naye akamuaga na kwenda kwao huko Kitwe nchini Zambia. Inaelezwa kwamba mume wa Martha aliahirisha safari ghafla na kurejea nyumbani, ndipo akamkuta mkewe huyo na mtu anayedaiwa kuwa mchungaji wao wa kanisa wakiwa watupu wakivunja amri ya sita kwenye chumba cha kitanda anacholala yeye na mkewe huyo. Kingine kilichoibua gumzo mitandaoni ni zana za kufanyia mapenzi zinazoonekana chumbani humo. Martha na baba mchungaji wote wanaonekana wakiwa wamepatwa muhaho, huku Martha akijaribu kumwomba msamaha mume wake na kushindwa kujua afanye nini. Kwa upande wake baba mchungaji yeye alikimbilia boksa yake iliyokuwa chini ya sakafu kisha akaivaa haraka na kusimama wima kwa hofu. Kwenye moja ya video ambazo hatuwezi kuzitumia kutokana na sheria ya makosa ya mtandao wa Tanzania, chini kwenye mguu wa kitanda kuonekana kibuyu, mishumaa, chungu, frampeni, vitambaa vyeupe na vyekundu na makorokoro mengine ya kiganga. Katika moja ya video, mume wa Martha anasikika akitishia kumuua mkewe huyo kwa kosa la kumsaliti. Na nukuu alichokizungumza, "Nitakuua, usisogee, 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 usisogee," anasema mume wa Martha. Video inamalizika kwa Martha kusikika akilia kwa uchungu kutokana na maumivu ya kufumaniwa na mumewe, na haijulikani ni hatua gani mwanaume huyo atamchukulia Martha. Baadhi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimwombea Martha msamaha kwa mumewe ili waendelee kulea familia yao badala ya kutengana. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.